Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida Martha Mlata amewataka wananchi wilaya ya Manyoni kutoa ushirikiano kwa serikali juu ya matukio ya mauaji yanayojitokeza wilayani humo ili kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wanaohusika na matukio hayo. Mwenyekiti huyo ametoa kauli hiyo kwenye ziara yake ya siku moja wilayani Manyoni ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Awali akielezea juu ya matukio hayo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni Jumanne Ismail amesema chama kinalaani matukio hayo na kuiomba serikali kuchukua hatua sambamba na tatizo la ukosefu wa nishati ya umeme katika wilaya hiyo.
Kunalo jambo ambalo sisi kama chama tumelaani, tumekataa vikali na tunaitaka serikali ichukue hatua za mauaji yanayoendelea katika wilaya yetu. Ni jambo la hatari sana. Hili halikubaliki. Kabla ya katibu mkuu pana mtu alikufa, baada ya katibu mkuu bado yuko Singida kuna mtu amekufa. Leo walikuwa wao, kesho utakuwa mimi, kesho utakuwa wewe. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi nilililaani na nilikataa na tumekubaliana kwenye vikao, lakini jana baada jambo lingine la kukatikiwa kwa umeme, hili linatupunguzia kura kwenye chama chetu. Umeme unakatika kuliko jambo lingine kwa Manyoni, na hata sasa hakuna tangu asubuhi saa 1. Jana nilisema umeme ulikatika juzi, ukaja alfajiri ya jana usiku, si ndio jamaa, kuamkia jana. Na leo tena hapa tulipo hamna umeme. Sasa angalia juzi kushinda jana, umekatika asubuhi saa 2, umekuja saa 11 alfajiri. Leo asubuhi tena hamna. Sasa huu mgao wa kitaifa huu ni kweli wa kitaifa tunaufahamu kwenye ratiba, lakini mwingine unazidi.
Mwenyekiti wa chama mkoa wa Singida akaelezea hatua zilizochukuliwa na chama juu ya mauaji hayo, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kwa hatua itakayochukuliwa ili kukomesha vitendo hivyo, huku akitoa ufafanuzi juu ya tatizo la ukosefu wa huduma ya nishati ya umeme.
Alimwachia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tulimuita mkuu wa mkoa na kwa kweli kazi imeanza. Ninachotaka kuwaomba, ukija ukiulizwa kama unajua jambo usikatae kusema ukweli. Utaisaidia serikali kujua tatizo liko wapi. Usiposema utakuwa hujaisaidia serikali kujua tatizo liko wapi. Na kama unashindwa, funga safari, njoo kwa mkuu wa mkoa, atakupa nauli ya kurudi na ile iliyokupeleka. Nenda kamwambie, bwana, mimi najua tatizo liko mahali fulani. Hawatakutaja kwamba fulani alisema. Sawa ndugu zangu, CCM oye. Kwa hiyo naomba mtulie, na waziri wa mambo ya ndani alishakuja. Kwa hiyo haya mambo yanaendelea kufanyiwa kazi. Mtashtukia watu wanakamatwa, msiende kuwawekea dhamana, waacheni wakaisaidie serikali. Mkuu aliondoka nalo, alisema anaenda kuongea na waziri ili kuona ni namna gani, maana walitaja ni mambo ya transformer, sijui wakasema ni mambo ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo alisema anaondoka nalo, na mimi nilimwambia mji wa Manyoni unakuwa, ukiuacha uendelee kutegemea umeme kutoka Singida utakuwa bado unautesa, alafu utarudisha nyuma maendeleo ya wana Manyoni.
Sanjari na hayo, Mlata alipata fursa ya kuongea na wananchi wa kata ya Mitundu katika mkutano wa hadhara. Wananchi hao wamekiomba chama kuwasaidia kuondokana na changamoto ya kukatika umeme mara kwa mara katika eneo hilo na ukosefu wa miundombinu ya barabara.
Naomba serikali ya kijiji kuanzia diwani na watu wake, barabara inapotengenezwa ni wajibu wao kusimamia. Leo nadhani kama mwenyekiti uliangalia vizuri, ndio juzi, hatuna mwezi toka wamekandamiza, lakini angalia makorongo yaliyotokea, kwa sababu hakuna kuuliza. Lakini hizi ni pesa zetu zinachezewa, na hao wakishaondoka watakaa mwaka na inakuwaje hilo ndugu zanguni? Kwa maana hiyo hela zetu zinafanya kazi vizuri, zinakosa wale wasimamizi kwamba hapa bwana kandamiza vizuri, mpaka tena uje mama kweli uje kutoka Singida na watu mmeweka hapa, tuondoe basi watu, kusiwe na watu hapa. Hatari sana hapa mtaa ulioitwa Mama Salmini, mlisema nyinyi, sisi serikali yetu mnafahamu ndio inasimamia, Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali. Kuna TANESCO hapa. Kwanza huku umeme bana ni jina, ni hizi watu tunaziona. Tunataka mwenyekiti utuambie tatizo ni nini. Sisi tunatembea mikoa mbalimbali, lakini nashangaa Mitundu umeme ni nadra. Yaani mawingu yakianza na wenyewe umekatika. Sasa sijui ni wasola, mimi sielewi. Hili liangaliwe.
Jina naitwa Mwanaisha Tefiro Moses. Changamoto yetu ni kuhusu barabara za mitaa.
Barabara za mitaa kwetu ni changamoto. Kwa mfano mimi nimejenga kule mnada wa zamani. Mwanaisha Tefiro Mose. Changamoto ni barabara. Mimi nimejenga kule mnada wa zamani. Yaani barabara imeharibika, kumekuwa kuna makorongo kiasi kwamba hata kama ukipata mgonjwa hauna uwezo wa kwenda kumchukua kwa gari kumpeleka zahanati. Hiyo ndio changamoto yetu mama, tunaomba utusaidie.
Ziara hiyo ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida iliambatana na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Singida.
Mwenyezi Mungu kwamba leo mimi nimekanyaga Mitundu. Namshukuru sana Mungu. Lakini nimewakuta mko salama, mna furaha, mna afya na ni wachapakazi, si ndio jamani? Na unajua kwa nini nimeamua kuanza na Mitundu? Niseme? Niseme? Mitundu nyinyi ni wachapakazi, au sio kweli? Mitundu safi! CCM oye!
Usikose kutizama CALES TV kila siku.